Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ndugu zangu, alhamdulillahi rabbil alamin, tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani na sasa tunamaliza sita. Lakini ndugu yangu, kwa mapenzi makubwa na kwa heshima kubwa kwa ajili yako, nataka nikukumbushe aya hii. Allah anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar wa lidhikrillahu akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Izingatie sana aya hii. Hakika ya swala ikisaliwa vilivyo inamziwia mtu mabaya na machafu yote, kwa sababu utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala uliomo ndani ya swala ni mkubwa sana. Ndugu yangu, hebu pata muda wa kusimama. Umeswali mwezi mzima wa Ramadhani mpaka Ramadhani imemalizika, huna faida uliyoipata, huna jambo la kushughulisha, huna jambo linalohimiza nafsi yako. Umeswali mwezi mzima, alafu leo hii tumemaliza sita, umerudi katika maasi. Wallahi jionee huruma. Na hasa hakuna maasi makubwa kama kuacha sala tano. Ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin. Tunaulizwa nini kimuleteni kwenye moto wa Saqar, wanasema lam nakum minal musallin, tulikuwa hatusali. Walam nakum nut'imu almiskin, tulikuwa tuwalishizi maskini. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidhin, tulikuwa tunafanya upuuzi miongoni mwa wanaofanya upuuzi. Hata atana alyaqin, mpaka mauti yakatukuta. Hatusali, hatuna wema. Wema wote tuliacha Ramadhani, tumeacha, tumeutupa. Ndugu yangu, nakuhusia usende ukakute mbele ya Allah huna Ramadhani. Kwa Ramadhani kumalizika na kuacha kusali, misikiti imebaki wazi inalia. Mmekwenda wapi Waislamu? Hivi unajua kama ibada yako ya saumu imekubaliwa au haikukubaliwa? Muogope Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atakuja kukuuliza. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.